Mtu akiwa anapakua chakula anatia ugali au anatia wali, anajaza wali, anajaza wali, alafu juu anatia vimaharage kidogo hivi vile kama urembo vile. Aisee, kitu sio kitu sahihi kabisa. Sasa nataka nikuelezee kwa makini unapokula itabidi uweke vipi. Sikia. Cha kwanza, watu wengi wanaokuambia wanga haitakiwi, usile wanga, ni waongo, si sahihi. Wanga ni muhimu kwa mwili. Aisee, tena ngoja nikwambie wazi kabisa, kama ni kijana unaangalia video hii, kijana yeyote unatakiwa ule wanga, lakini pia katika kiwango ambacho ni sahihi. Hasa hebu nisikie, ukiwa unapakua chakula chako usijaze mlima mkubwa wa wali alafu juu unatia vimarage juu au vimchuzi kidogo juu kama mboga. Hapana, hapana, hapana. Inavyotakiwa kisayansi kabisa ni kwamba katika sahani yako hakikisha unaweka nusu ya sahani iwe imejaa mboga za majani au matunda. Binafsi kisayansi si jambo zuri kuchanganya mboga za majani na matunda. Kama unakula mboga za majani katika mlo huu, basi mlo unaokuja ule matunda. Lakini kuchanganya mboga za majani na matunda sio mbaya, lakini si nzuri sana, haishauriwi sana. Okay, nusu ya sahani yako inakuwa imejaa mboga za majani hapa. Kwa mfano nikupatie mfano mzuri. Ona hii sahani imejaa mboga za majani, unaona hii? Sawa. Naona hii pia imejaa mboga za majani, unaona hii? Lakini ona pia hii imejaa mboga za majani. Hivyo ndio inavyotakiwa sahani yako, nusu hiyo imejaa mboga za majani. Na ukweli ni kwamba hizi mboga za majani ni bei nafuu, unaweza kununua. Mboga za majani kama hizi, ili ni fungu moja ili unakula peke yako, sio sasa mboga za majani unapewa kidogo kidogo ile kidogo kidogo. Hapana, mboga za majani ni bei nafuu, nunua nyingi. Hapa tayari tumeshakula nusu ya sahani, ile nusu nyingine anachukua nani? Sasa ile nusu iliyobaki ikata tena nusu, utapata kuna kirobo hichi na kuna kirobo hichi. Kirobo hichi sasa hichi itabidi uweke wanga, na ninaposema wanga namaanisha vyakula hivi vifuatavyo: moja hicho hapo, mbili hicho hapo, lakini pia kinaweza ikawa chakula hicho hapo, au kikawa chakula hicho hapo, au chakula hicho hapo, au chakula hicho hapo. Vyote hivyo ni vyakula vya wanga. Kwa kuwa huru tu kula chochote, lakini inavyotakiwa kabisa kiafya, vyakula vya wanga ambavyo vimekobolewa sio vyakula sahihi kabisa, viepuke kama ukoma. Na ninaposema vyakula vilivyokobolewa vikubwa, namaanisha vitatu. Cha kwanza mahindi, ambao ni ugali wa sembe. Cha pili ni ngano. Ngano nyingi unazoziona mtaani, mikate, chapati, mandazi, makeki, matambi, yote ni ngano iliyokobolewa. Ukitaka kitu cha ngano, chukua ngano mwenyewe kasage. Lakini cha tatu ambacho kinatumika sana ni wali. Wali mweupe umekobolewa na wenyewe sio mzuri sana kiafya. Ukitaka wali, kachukue wali wa brown. Pamoja na hivyo na hivi vingine vyote ni vyakula vya wanga ambao unatakiwa uweke hapa kwenye hichi kirobo hichi ambacho kipo hapo. Lakini hebu sikia, karobo kingine kaliko baki hapa ndio itabidi ule protini. Hasa kuna watu wanadanganywa leo, kula protini. Protini ndio sahihi kwa ajili ya mwili wako. Sikia nikwambie, protini nyingi si sahihi sana. Hasa hasa protini kutoka kwa wanyama. Kuwa makini nazo. Mfano mzuri, ngoja nikuogopeshe. Unaona uchunguzi huu ulionyesha kabisa kwamba hivi ulaji wa protini kutoka kwa wanyama kwa wingi unaweza ukapelekea kansa. Na kansa mara nyingi kuna kansa za ini, kuna kansa za tezi dume, kuna kansa za tumbo na kuna kansa mbalimbali ambazo zilihusianishwa moja kwa moja na ulaji wa protini kwa wingi. Kansa za maziwa, kansa za kongosho. Isikuwa kuwa makini na protini, usijiachie protini sana. Kwa hiyo protini inatakiwa iliwe katika kirobo hichi kilichobakia. Na ninaposema vyakula vya protini, naweza mimi nikachukulia poa nikahisi kila mtu anafahamu, lakini kumbe kuna wengine hawafahamu. Sasa sikia, vyakula ambavyo vina protini kwa wingi ni kama hivi hapa hivi, vyakula 10. Cha kwanza hichi hapa hichi, cha pili hichi hapa hichi, cha tatu hichi hapa hichi, cha nne hichi hapa hichi, cha tano, cha sita, cha saba, cha nane, cha tisa, cha 10. Vyote hivyo ni vyakula ambavyo vina protini kwa wingi na unaweza ukajichagulia mwenyewe kati ya vyote hivyo ule kipi. Nasikia hivi ni kidogo tu ya vyakula vingi ambavyo vipo. Kwa hiyo unaweza kuwa makini tu na kula chakula chochote ambacho utaweza kukiona kwako unaweza kukimudu. Lakini pia labda niseme kwa wazi pia, tunapendelea protini kutoka kwenye mimea kuliko protini kutoka kwenye wanyama. Na kama protini kutoka kwenye wanyama tunapendelea sana samaki. Hapo tunakuwa tumeishi vizuri sana. Lakini pia nikwambie ukweli, haitakiwi kwenye mlo wako wowote uweke kinywaji chochote. Sana sana maji. Aise, ile maji na chakula, maji na chakula. Aise, ni hatari sana. Kama utakunywa kinywaji japo haishauriwi, angalau iwe juisi au angalau iwe kinywaji kingine, lakini isiwe maji. Sawa? Japo na yenyewe sio kwamba ni kitu kizuri sana. Lakini labda nizungumze hivi kwenye masuala ya chakula, hatuwezi kuchora mstari mmoja kwamba kula hivi tu, usile hivi. Mwisho wa siku inategemea na vitu vingi kweli kweli. Unakaa wapi, una mwili wa namna gani, unataka kupunguza uzito, unataka kuongeza uzito, je, wewe una umri gani, unanyonyesha unyonyeshi, umri wako ni mzee au kijana, unafanya kazi gani, unaona? Ni vitu vingi kweli kweli. Lakini mwisho wa siku picha ya uwazi ya mara moja ni hii hapa hii ambayo nimekuonyesha. Lakini kuwa makini unapoishi, Angalia na wewe namna unavyoishi na vyakula gani. Kama unatumia nguvu sana, aisee, wanga, lakini sana ambazo hazijakobolewa. Kama unanyonyesha au labda ni mzee kidogo pale au ni mtoto, vyakula vya protini ongeza kiwango pia hapa, unaona eh? Kwa hiyo utakuwa tu kuwa na amani kuweza kuadjust, kuongeza au kupunguza kutokana na wewe mwenyewe na afya yako na nini unataka. Unakuta mama na mtoto, mtoto anapatiwa ule wali afu wali unawekwa kidogo kimchuzi kidogo kula, au mtoto anapewa andazi, mtoto anazunguka na andazi siku nzima. Aisee, ni hatari sana, kwa sababu mtoto hahitaji wanga, mtoto anahitaji sana protini. Kwa mara nyingi nawaambia wamama wengi ninaokutana nao, aisee, kama hujui namna ya kumpa mtoto wako chakula, fanya hivi, mpatie mboga. Yaani unajua kwenye chakula kuna kile chakula na kuna mboga, ambapo mboga ndio inamaanisha kama maharage au kama samaki au kama mboga za majani au kama nini. Sasa mtoto wako kama hujui namna ya kumpatia chakula vizuri, mpatie mboga ale tu. Akishashiba mboga muache. Lakini masuala ya kumpa yale majuisi, kunywa majuisi au unampa viazi, kula viazi. Mtoto anakula likiazi ile asubuhi mpaka jioni, mtoto anapata utapia mlo. Na watoto siku hizi wako hivi. Aisee, kuwa makini kweli kweli. Kama ungetaka uweze kujifunza namna gani ambavyo kati ya wali na ugali kipi ni chakula bora kweli kweli kutokana na mwili wako na afya yako, aisee, cheki video hii ambayo nimechambua kwa makini vipengele zaidi ya 13.